Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Shangilie Kristo wa msalaba. Basi haleluya, haleluya, tushangilie ile siku tuliyoingojea sasa imewadia. Msalaba wetu wa Jubilei hatimaye umetufikia katika kigango chetu. Msalaba huu tumeupokea siku ya tarehe 16 katika kigango, katika parokia ya Ihimbo. Tulikutanika pale Utengule, tukaanza ziara kuelekea Kidumuka, na baada ya kufika Kidumuka tuliingia kigango kinachofuata, kigango cha Kisinga, na tulisali misa pale na watu waliungama. Na baada ya kutoka Kisinga tulielekea kigango cha Isele. Katika kigango cha Isele pia tumekesha pale na watu wamejichotea neema na baraka zinazotokana na msalaba huu wa Jubilei, msalaba wa hija. Basi msalaba huu wa Jubilei tukaona lazima upite hapa kigangoni kwetu, ili nasi kama ambavyo waumini wengine wamejichotea neema na baraka, nasi tupate kubarikiwa, tupate kumpelekea Mwenyezi Mungu maombi, sala zetu. Ametanua mikono anasema, njoni kwangu mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Basi tumwendee, tunayo mizigo mizito. Mizigo hiyo inaweza kawa dhambi au inaweza kawa misalaba mingine ambayo tunayo katika maisha yetu. Basi tumwendee Kristo ambaye aliteseka kwa ajili ya wokovu wetu. Hapa katika msalaba sio mti tu, bali mafumbo ya wokovu yametundikwa juu yake. Maana yake mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekufa msalabani ili kutufanya huru sisi wanadamu, ili kututoa katika unyonge wetu, ili kututoa katika dhambi zetu. Basi tusikubali msalaba huu wa hija upite bila sisi kufaidi chochote. Tunayo nafasi ya kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya maungamo. Basi baada ya maneno haya nitawakaribisha ili tuweze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, wale wanaotamani kurudi kundini, wale wanaotamani kuungama, wale wanaotamani ubatizo, kufunga ndoa, basi watangaze nia hizo ili tuweze kuzipokea. Tupo mapadre wawili, lakini pia tumeongozana na viongozi mbalimbali, makatekista, wapo pia walinzi, yupo pia mwandishi wetu wa katika sakramenti hii ya kitubio tutakuwepo mapadre wawili kwa ajili ya tendo hilo takatifu sana. Sasa tutachagua wenyewe. Mnachagua, kuweni huru kujipatia neema na baraka hizo. Karibuni sana. Nipende kumkaribisha mwenyekiti wetu wa
Mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025.
Jubilei 2025.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye sasa ameanza nasi asubuhi hii na kufika hapa mahali.
Napenda niwashukuru wapendwa waamini wenzetu, kadri tulivyotarajia kukutana tunawakuta. Tunawashukuru kwa haya mapokezi na ratiba yetu ibaki kama alivyotangaza Baba Paroko msaidizi juu ya sakramenti ya upatanisho, ili kila mmoja ajipatanishe na Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na ratiba hii kwa maana ya kwenda vigango vilivyopo ndani ya parokia yetu ya Kilolo. Hivyo basi sisi kwenu tunahitaji kuombewa maombi yenu ili tusafiri salama na msalaba huu, na kama tulivyokabidhiwa ukiwa salama uweze kurudi salama pia. Wajibu zetu tunayo mambo mengi. Kipindi hiki kweli kinahitaji watu tuone kila mmoja anafanya tafakari ya kina kwa yale ambayo yanamhusu maisha ya Ukristo. Hivyo basi kama ni maungamo, tumia fursa hiyo. Kama nafasi ya kurudi kundini kwa njia sakramenti ya ndoa, itumike nafasi hiyo. Kwa kupitia viongozi wetu wa jumuiya, kwa kupitia viongozi wetu wa kigango, makatekista, milango ipo wazi. Tunawalikeni tutumie nafasi hiyo ili mwaka huu uliotangazwa wa Jubilei 2025 uwe na manufaa ndani ya maisha yetu ya Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika